But some of them became obstinate. They refused to believe and publicly maligned the way. So Paul left them. He took the disciples with him and had discussions daily in the lecture of Tyrannus. 10. This went on for 2 years, so that all the Jews and Greeks who lived in the province of Asia heard the word of the Lord. What an amazing testimony. The man stayed in a place for 2 years and everybody in that province of Asia heard the word. Oh God, help us. A whole province, everyone heard the word. This is an evangelist, an apostle evangelist. Naona Apostle Paul na mimi kama kazi yetu inafanana sana. You preach, you preach everywhere. Preach everywhere. 2 years only, and the man went to another place. Naona kama hii ndio line yangu mimi. 11. Hallelujah. God did extraordinary miracles through Paul. Kwa nini? He was busy preaching the word. Every time you are busy preaching the word, God will be busy doing extraordinary miracles. The anointing will be at work. Because he kept preaching, God kept doing miracles. So the anointing is given to who? Those who witness. The man preached to everyone in Asia. He was winning them to Christ. So unaona verse 9 inasemaje? Wengine walikataa hiyo njia yake, hiyo ya Paul, hiyo mambo Paul anaambia watu alikataa. Ayubu akachukua wanafunzi akawaweka in the hall of Tyrannus. He kept teaching that all for 2 years, and everybody in the province heard the word of God. Receive that grace in your life. I say receive that grace in your life. May you shake a village for Christ. I say may you shake a village for Christ. May you shake a village for Christ. Shake a town for Christ. Oh, hallelujah. The man preached for 2 years and everybody hand him there. That's my portion. That's my portion. Blessed be the name of Jesus. The other one, the thirsty. God anoints the thirsty. The thirsty. Tumesema number 1, the humble. Number 2, those who obey. Number 3, those who witness and serve. Number 4, the thirsty. Mungu atupangagi mafuta maana tuko area, anatupanga mafuta because tuko na shauku ya kupakwa mafuta. Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. One more time, nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. One more time, nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, Celebrate Jesus is worthy of praise. The Lord anoints the thirsty, also the Lord anoints those with revelation. Mungu anapakanga wale wako na ufunuo. How to manifest the anointing. I want to sum up on this message and then I see what I can do in the next maybe short session. That's going to be a bit short. Haitakuwa ndefu kama hii. How to manifest the anointing. Number one, speak with boldness. Speak with boldness. Ongea kwa ushujaa. Mtu yeyote amepakwa mafuta ambaye hana ushujaa, mafuta itafanya kazi. Mafuta hufanya kazi ukiongea na ujasiri. Amini katika mafuta uliopewa na uongee kwa ujasiri. Amen. Kama mafuta yako ni ya biashara, ongea kwa ujasiri kama mwanabiashara. Mhubiri, ongea kwa ujasiri. Mafuta iongeangi ni kama inaogopa ogopa. You speak with boldness. Hallelujah. Boldness is so key as far as the manifestation of the anointing is concerned. Look at the way Jesus used to do miracles. Stretch your heart. Lazarus, come out. Si kuuliza Lazaro no kuibwa. Wekuwa Lazarus, come out. I like the way Jesus used to do it. That's why I also shout like him. You are healed right now in the name of Jesus. Anointing itakangi. Mtu ambaye anakuja na suggestion. You speak with boldness. Look at how Apostle Peter raised the cripple. He told him, rise up and walk. Tumuri nukuona yako ukirawe. Ndio ukiongea hivyo. Na wewe na mauta endelee. Mauta yatenda again. You speak with boldness. Rise up and walk in the name of Jesus. Walk again. Walk. Mbia mazako mafuta ina mbageni. Karagio wa. Nokona ko keria area okeria. Sasa unamwambia lift up your head. Inakufuata. Si unaongea ni kama umekopeshwa. Speak with boldness. Amen. Today we are going to sing unto the Lord and miracles will happen. Boldness. Si kuongea, acha tuimbe tuona kama eneo kama Mungu anaweza tembea hapa. Mnaona tuimbe ama tusiimbe? Look at the way you are speaking. Unaibisha mafuta, mafuta inatakanga boldness. Tutaimba leo na uwepo wa Mungu utashuka hapa. Hiyo ni maneno ya boldness. Tutaimba na watu watafunguliwa hapa tukiimba leo saa hii hapa. Worship team mnanisikia? Si kuongea ni kama unatupatia maoni. Tupatie declaration of faith, si maoni. Hatutaki maoni, tunataka utuambie kile kimeiva. In this service I know there's going to be a prophetic word. Let's praise the Lord. Boldness. The Holy Spirit waits for a one to confirm. Wakati aliona Mungu na Yesu wako pale shamba la Edeni, alikaa hapo akipiga mazoezi. Akingoja kuambiwa what to do. Let there be trees. Father, it is here. Let there be waters. Let there be this and this. Hakuna mahali Mungu alisema, Holy Spirit, unaona kama unaweza pata maji? Hapana. Let there be, let there be, let there be. When you start praying for people who are sick, sasa si sema Bwana ukiona inafaa mponye. Sasa unafikiri wewe. No, create. Father, in the name of Jesus, I speak a new kidney. I speak new eyes. Boldness. Ambia mwenzako, speak with boldness. Mafuta itakangi mtu aongee ni kama una bageni bageni hivi, ni kama uko shua shua shua. Drop this stick and walk now. That's the way. Walk in Jesus' name. Pop up open now you ear. Usema masikio. Unaona kama uko tayari kusikia? Hapana. Pop up open now. Blind eyes, I command you see in the name of Jesus. You are healed right now. Pastors are getting me very well. It's a very good training class. Speak with boldness. Siongea ni kama ulikuja na majadiliano. That's why you want me speak to the rain in Kengo with boldness. Rain, you and me, we serve the same God. Go to Mutuate and come back later.
Boldness. Mpaka mvua inasema, ai, tuwezi pitana na hiyo. Unasikia imepelekwa namna gani? Yenyewe inasema tumeambiana, tumekubaliana. Bwana, ukiona inafaa ni wewe tunatumikia. Hii mvua isimame sasa. Umeharibu. Unaongea ni kama kuna mwingine anakuja nyuma yako kumalizia. Na wewe ndio uko in the moment. Rain in Jesus' mighty name. Stay on that corner, I finish, you come back. Those are ones of boldness. Karagia yako bethe speak with boldness. Say, I carry the anointing. I'm bold, I'm bold, I'm bold. Ukihubiri tena utaona ipo kona kabwenda kuonoka. Sasa unawaambia nini? It's your day of salvation. Today is your day of salvation. Ah, nataka kwa finality. Nataka karia katwa na bake ya. You submit to my anointing. The Bible says, in the day of the Lord's power, men will be willing and they will submit themselves. When the power of God comes, men submit. Men submit. Everybody stand up, we praise the Lord. Si kama unaweza simama, simama. Hapana, wanaweza. Speak with the boldness. That's how the anointing works. Wewe uone vile Elisha anaombea mtoto anafufuka. And the child sneezed 7 times. Che, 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 che. Na yule kaza aliambiwa nini? Maneno ya imani tu. Na yule Aeneas, yule ambaye Paul aliombea, Jesus Christ he makes you whole. Hakuna maneno mengine. Jesus Christ makes you whole. Yesu akakuta mama ya Peter ako na fever. Alikaa kujadiliana na yeye. He touched her. She got healed. The man who under withered and stretch your hand. Hivyo tu. Hakuna area kojora kidogo. Stretch your hand. Boldness. Na yule mwingine alikuwa na amelala hivi for 18 years. You spirit of darkness, leave her, go. The woman stood straight. Hivyo ndio tutakuwa tunaongea in boldness namna hiyo. I command this wind in 2 days to dry up. Unaongeleza kindondo inakaa kama iko na masikio na iko nayo. 2 days haiko hapo. Tumor dissolve now before I finish this prayer. Boldness. Hako wale akiaka muntu ngi witwo conclude wore kuo. Speak. Kikuta mtu hospitali kwa kitanda amelala, si mwambie acha nikuombe uende ukiimprove, umeharibu. In Jesus' mighty name, tomorrow morning you'll be out of hospital. Amazing, powerful ones. Ako kwa ICU, but you speak like that, boldness. Sometimes my wife will talk to me boldly. Mpaka nauliza, hey, this is faith. Si jambo moja ama mbili namwambia, hey, hii itawezekana. Naambia, we, don't talk like that. This one is happening. Namwambia, I ride on your faith. Hiyo kuna wakati unaweza hang on someone's faith. Unasema, I'm here. My faith is not working, but here there is a faith I can hold on to. Ambia mwenzako, speak boldly. Speak boldly. Si ukiona kiwete Joseph amekuleta hapa kwa madhabahu kwa crusade, unaanza kuogopa hata unahubiri ukiangalia kando. Kidhaa kuomba utuka in case ba mwani. Unajua unaweza letoa kesi stand hapa. Mlienda mkisema and the cripples will be walking. Wanamleta hapa mbele hapa. Unaona hapa? Sasa unahubiri mpaka unarefusha ndio kukua usiku. Uone vile speak boldly. It's not my might or power. Hallelujah. It's about the Holy Spirit. If you're connected with the Holy Spirit, He will help you. Speak boldly. Na kuna kitu anajiambia, even if it does not happen instantly, I'm not the miracle doer. Mine is to lay hands on the sick. And God will raise him up, not me. God will raise him up. If he chooses to raise him tomorrow, I've done what I've done and I've done boldly. Say amen. Mi naona vile Yesu alikuwa anaombea watu with the finality, hata mi naombeanga hivyo tu, finality, finality. This eye is restored right now in Jesus' mighty name. Speak boldly. Pia pale kwa speak, pia number 2, act boldly.
Kutenda, act boldly. Kama ni kwa biashara, because tulisema mafuta si mambo ya miracles peke yake, kwa biashara be bold, act boldly. Act boldly. Anointing inafanyanga kazi na mtu ambaye hana kule kukua na kuregarega. Act boldly. Say amen. Act boldly. I remember one time hapa Lare, a woman came na mtoto ambaye maisha yake ni kama imeisha, akarusha kwa crusade. I just acted very boldly because it's not about me, it's about him, the Lord Jesus. I just said, leave, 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 leave. Those were the simple, leave, leave, leave. Because niona sasa this is an dead case. Leave, leave, leave. That was all. Leave. Act. Si kila wakati una speak, kuna wakati wa kuact. You act boldly. Mafuta itakangi mtu ambaye ako na mauoga uoga. Look at the way the four leprotic men walked. Kang, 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 kang. Mungu alipoona boldness, aliongeza nguvu. Wakati wowote uko bold, you attract the power of God. Say, I hear the word. Be bold. Be bold. Number 3, release the anointing through laying on of hands. Release the anointing through laying on of hands. Release the anointing through the laying on of hands. Nataka ufanye mikono yako hivi. Say, my hands are terminals of God's power. Fanya hivi basi. Sema mikono yangu ni point of contact ya nguvu za Mungu. Nikupatie kwa lugha utaelewa. Mnajua socket? You know socket, zile za kuweka simu, charge, bulb. Mnajua socket? Kuna socket hapa. Hii ndio inaitangwa socket. Ukitaka contact HEP, hydroelectric power, you come here. Hapa ukiingisha tu waya hapa, power will come. Mikono yako ni socket ya nguvu za Mungu. So anyone who wants to contact power can meet your hands. Say, my hands are sockets of God's power. That's why when we lay hands on the sick, power flows from us into them. Into them. Learn to transfer what you have through laying on of hands. You can lay hands on a house, you can lay hands on a person, you can lay hands on clothes. Wale wako na biashara, wekelea hata yako mikono. Milango, una transfer the power in you into your business. Release the anointing through laying on of hands. Say amen. Say amen. Release it. Let it flow. Number what? 4. Open your heart for the anointing to flow. Open your heart for the anointing to flow. Fungua roho yako ili mafuta yatoke. This is the point I'm talking about. Nasema, your heart is the carrier of the power. So as you praise, let the anointing in you flow from you to the people. I'm teaching something here. As you teach the word, teach with the anointing in your heart, directing it to the people. As you sell what you sell, sell with the anointing in you getting distributed to the people. It's a consciousness you need to have. Hey. We, naongea hapa. Yaani, ongea kama mtu ambaye kuna kitu kinatoka kwake kikienda kwa watu. The anointing flows with your willingness. You the minister, not God. Wewe. Kama ni biashara unafanya, fanya, let it flow from the heart. Amen.
Amen. Wanabiashara wako wapi? Wako hapa. Fanya kazi na roho yako. Usifanye kazi na mikono pekee na roho haiko hapo. Vile mimi mhubiri na hubiri na roho yangu, biashara fanya na roho yako. Usifanye biashara na akili peke yake. That's how you manifest the anointing you carry. Unaongelesha mtu hata kama hakuwa anunua ananunua. Maana unaongea with the unction of the Spirit. Teachers, teach with the anointing flowing. Utakuta unafundisha watoto hapa na wanapona ukifundisha tu. Wanasikia kuokoka ukifundisha tu. When I was a teacher in a school, so many used to follow me after class, wanataka kuokoka. Yeah? Now that school, that year they performed. Mpaka wakatoka kwa barabara. I don't know what happened because kutoka hiyo siku hawajaitoka tena kwa barabara. But the year I was there, walitoka mpaka nje wakicelebrate. Ni kama waliperform very well. I was on there for a term. Amazing results. Because I was doing it from the heart. Na kufundisha kitu. Biashara yako ifanye na the anointing in you. The anointing in you is for helping you in this work. Vile anointing inasaidianga mhubiri ndivyo inasaidianga business woman. Anointing si ya kusaidia mtu kuimba pekee, inakusaidia mpaka hata kuongelesha customers. You speak under unction. Baiwa kunywa concussion. Mata wangete kunywa lakini because of the way you are speaking, they are carried by your words. Nguni tukundie kitheiwe kariukuwa. We submit ourselves. Say amen. Nani anabarikiwa mpaka hapo? Nataka nipeane break. But I hope you are getting something out of this. Is it? From your heart. From your heart. Kuna mtu amepata kitu kwa hii ibada? Yeah, from your heart. Out of my belly shall flow rivers. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers. I don't know that you are getting something out of this message ya kwamba fanya na moyo wako. When Saul was anointed, aliambiwa na Daudi, aliambiwa na Samueli, go and whatever you find to do, do with all your heart. Chochote utapata kwa barabara after umeanointiwa, ufanye na moyo wako wote. Yaani usikifanye ni kama unapima pimia, fanya with your heart. That's how to manifest the anointing. Tumesema number 1, hebu nisikie. Hiyo sijawahi fundisha hapa. Number 1, speak with boldness. Ongea kwa ushujaa. Number 2, act boldly. Sure. Number 3, by laying on of hands. You can lay hands on a house, you can lay hands on your business, you don't need that mhubiri akuja ndiye lay hands. Wewe mwenyewe you can lay hands on it. But you cannot dedicate your own thing, but you can anoint it. Kuna tofauti ya kudedicate na kuanoint. Different. It's a message for another day. The other one is what? Open your heart for the anointing to flow. Not to receive. This time we are not opening to receive, to flow. No kumea no uje na ngono kwenda ngoro kwa ntu baba yuke bibe nabi. Unaweza hata fanya biashara na hutaki watu wa kucontact. Ni kwa nini mtu ununua kitu na anasikia kurudi pale? Maana umeuziwa na moyo wa ule mtu amekuuzia na moyo wake. Stand on your feet. Are you going to manifest the anointing? Are you in a wonderful class? Blessed by the word of God. I will be coming to teach you how to stay fresh under the anointing, that your oil will never be stale. Oh, we give you glory, Jesus. I want you to worship him now. Worship the Lord now. Worship him now. Worship him now.
Arabayarabasharabayarabababasarabayarabababash. Irerebosera.